Na ndio shida ile. Sipanake kuongea mambo ya politiki mia hata kwa madhabahu. Tuko na débat sai Mkongo ya révision ya constitution. Ba réviser nini? Ba modifier tena constitution. Njo débat yenye iko kwa mitandao, ba pasteur yote tuko pour. Mi siwezi kuwa contre na siwezi kuwa pour avec trois raisons. Raison yangu ya kwanza, hatuyua hata kwanza maarticle. Turéviser venye hatujue. Nani mwanajua hata article moja huko? Baisha tu expliquer ma article vanta changer. Raison yangu ya pili, mi mtu wa Kivu, mtoto wa Est, kwenye mauaji iko usiku na mchana. Eske shi priorité yetu na ile ma modification au priorité yetu ni kuletea amani? Mwiko na discuter makishasa kule iko na droit na lala mclimatiseur, shie tuko mapori. Eske kwa ile révision njo inasema amani, tunapata amani? Kama njo itatupatia amani kabisa, baipasule hata. Mais depuis 30 ans, tunapitia mateso. Depuis 30 ans. Moi, je ne comprends pas le problème de ces pays. Est-ce que c'est la langue française ou comment? Nchi zingine na mtoto anajua maarticle ya constitution. Huku kwetu shie na mtu mwenye alisoma droit umoya mza muuliza njo nini article? Anakwambia toka pale, siko politicien. Unakia tuambia tunata changer. Tunata changer amo nini? Il est vrai que peut-être ne sont pas balkanisés sur le plan géographique, mais sur le plan mental, nous sommes déjà balkanisés. Les gens qui vivent peut-être à l'ouest, ils disent comment? La guerre de l'Est. Ile vita ya Est. Abaye kama ni vita ya Kongo. Huku kwetu njo kuishi ni neema, huku kwetu njo kwenye unaonaka venye yaonaka mdunia, batu wanakatiwa mabichwa, wanapasuliwa matumbu, batu wanakufa usiku na mchana, batu wanakuletea na magonjwa yote ya mubaya, ni huku huku tu njo inavumiaka. Sasa tunajiulizaka njo kwabo shetani tulimfanyaka nini? Ijapokuwa huku njo watu wanatumikia Mungu kwa moyo na kumpenda usiku na mchana, kisha unaniletea shive oh, modification. No, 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 no. Tuexplique kwanza, tunataka modifier nini, juu ya nini, na tutafikia wapi? Mekanisa zinakufa tu juu ya kusema amen. Kila kitu yenye mtu anasema kwa sababu amen, usha comprendre. Mimi sitasema amen kwa kila kitu. Mi il faut ni comprendre kenye anasema. Nasema oui, je suis vraiment d'accord avec cette logique. Amen, c'est-à-dire qu'il soit ainsi. Juu mtu yuko tunashimama ale kanisa mshimame naweka mkono juu, hamtamaliza hii journée hayapata $100,000. Mimi niseme amen.